Salama rohoni mwangu. It is well with my soul.
With my soul, it is well, it is well with my soul.
It is well. It is well with my soul, with my soul. It is well
It is well
with my soul.
with my soul.
It is well.
It is well, it is well with my soul.
It is well. It is well with my soul, with my soul. It is well.
It is well
Come on, everybody. With my soul. Hallelujah.
with my soul. It is well, it is well with my soul.
Hebu inua sauti yako pamoja nasi, mshukuru tena Mungu kwa kinywa chako asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi Mfalme, na sisi tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi. Jina lako libarikiwe. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Asante kwa sababu ni wewe umetulinda, umetuokoa, umetuponya, umeturehemu, umekuwa pamoja nasi katika giza la usiku, umetuokoa na hatari za kila namna, umetuamsha wenye nguvu na afya. Asante kwa ajili ya zawadi ya uhai asubuhi ya leo. Asante kwa sababu unatupenda upeo, nasi tunajifunika na damu yako ya thamani. Tunakusihi ukapate kusema na kanisa lako, seme na watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia mahali popote pale duniani. Tunasimama kinyume na maroho ya mauti na nguvu za giza na laana za kila namna, kila aina ya maroho ya uharibifu. Tunavunja vifungo, tunavunja nira, tunavunja laana, tunang'oa mapando ya kipepo, hekima yote ya kuzimu na maarifa na ufahamu wa kipepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, tunajifunika na damu yako ya thamani asubuhi ya leo. Upende kusema na kanisa lako, seme na watoto wako, ulitume neno lako lisikurudie bure, lakini likatimize na makusudi yake. Tunawaombea wachungaji walioko hapa wote kwa majina yao, pamoja na masista, watawa na watumishi wote wanaotumika, e Bwana, kwa ajili ya juma hili. Ninaomba ukapate kuwatetea, kuwapigania na kuwashindia. Uhimidiwe kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu, na katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Mungu unayerehemu, unayesamehe uovu na kuachilia dhambi. Jina lako litukuzwe, Mungu wetu. Baba, tunajifunika na damu yako ya thamani na kuifunika nyumba hii na utukufu wako, hata ukapende kusema na kanisa lako asubuhi ya leo, neno lako likawe dhahiri katikati yetu. Asante maana hautuachi. Asante kwa sababu hautupungukii. Utukufu na heshima na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, wote tuseme amen.
Oh, si njia rahisi.
Hebu inua mkono wako juu, abudu pamoja nasi.
Si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari mazito ya rahisi.
Si njia rahisi kutembea na Yesu, kuongoza safari mazito huyarahisisha.
Tembea.
Pigie Jehova makofi mengi. Haleluya. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Hebu tunawashukuru sana ndugu zetu wa Praise Team ambao wametuongoza asubuhi ya leo. Tumpigie Jehova makofi mengi kwa ajili yao. Nasikia kunyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada ya asubuhi ya leo. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hebu tusalimiane tena tukimpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninayo heshima kubwa kwanza kabisa kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya watumishi wa Bwana, wachungaji ambao wameendelea kutumika hapa katika huduma ya ushauri na utunzaji kichungaji pamoja na masista watawa wa shirika la Neema. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya huduma kubwa ambayo imeendelea hapa. Jana kwa neema ya Mungu zaidi ya watu 300 wamepata kuhudumiwa. My God. Watu 16 wamerudishwa kundini na mtu mmoja amebatizwa. Tungempigia Jehova tena vigelegele vya shangwe. Huduma hii imekuwa ya baraka na tunatazamia pengine kuhitimisha inapofikia tarehe 27 ya mwezi huu, siku ya Ijumaa, tutakuwa na maombi maalum, lakini pia na ibada ya chakula cha Bwana. Kwa hiyo naendelea kuwakaribisha watu ambao wangetamani kufika kwa ajili ya kuhudumiwa. Huduma hii ya utunzaji na ushauri kichungaji kwanza inatolewa bure, hakuna fedha zinazochajiwa, lakini pia inaanza saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Bwana asifiwe. Na Mungu awabariki sana wachungaji pamoja na masista. Tuendelee kuwaombea na familia zao. Mungu awape neema, waendelee kumtumikia Mungu kwa moyo wa furaha na wa shangwe. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Sauti yangu leo ni nzuri kuliko siku nyingine zote. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu inadhihirika kwamba kuna kazi inafanyika hapa. Hallelujah. Oh my God. Okay, hebu fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Marko, ule mlango wa 10 mstari wa 46 mpaka wa 52. Kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 46 mpaka wa 52. Kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 46 mpaka wa 52. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: wakafika Yeriko, hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule muombaji kipofu, yule muombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea, na wengi wakamkemea ili anyamaze, na wengi wakamkemea ili anyamaze. Na wengi, si wachache, wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi sana, lakini alizidi sana kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Kwa kadiri alivyonyimwa na watu wengi, ni kwa kadiri alivyoongeza sauti. Labda nirudie tena unisikie sawa sawa. Biblia inasema, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi, jina lako litukuzwe Mfalme. Umeinuliwa juu, umetamalaki vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu uokoaye na njia za kutoka mautini tazama zina wewe peke yako. Asante kwa sababu umetuita asubuhi ya leo ili kulisikia neno lako. Na mimi ninakusihi useme nasi Mfalme, pende kusema na ulimwengu waziwazi, usinyamaze. Damu yako ya thamani ikitunenea mema, tunajiunganisha na madhabahu yako na moto wa madhabahu ambao hautazimika daima, lakini utakuwepo ndani yetu milele. Basi ulibariki neno lako na upende kusema nasi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amina kwa makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, neno linalotuongoza katika semina yetu ya ndani ni kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 17 mstari wa 32b. 32b. Asizimie moyo mtu yeyote. Asizimie moyo mtu yeyote. Hebu naomba tuseme pamoja nasi, asizimie moyo mtu tena, asizimie moyo mtu tena, asizimie moyo mtu. Na tuna kichwa kinachosema usizimie moyo, the power of I am. Usizimie moyo, the power of I am. Na asubuhi hii tunamshukuru Mungu sana sana mno. Tunataka kuzungumza juu ya ujumbe mfupi katika kitabu hiki cha Marko, jipe moyo inuka. Jipe moyo inuka. From the blindness and an emptiness. Kutoka katika upofu na utupu. Kutoka katika kutokuona chochote. Kutoka katika kutokuona chochote na kutoka katika utupu uliokithiri na kuona vingi. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Biblia inasema katika wakati Yesu anahubiri na kufundisha, alipita katikati ya Jeriko. Na alipokuwa akipita Jeriko, kulikuwa kuna mtu anaitwa Bartolomayo. Anaitwa Timayo Bartolomayo, muombaji kipofu.
Na wakati anapita Yesu, umati mkubwa ulikuwa unamfuata. Na yeye anasikia watu wakizungumza na ule umati ukipiga kelele. Na Biblia ninayosoma inaniambia akauliza, jamani, kuna nini? Wakamwambia ni Yesu Mnazareti anapita. Na yeye alikuwa amesikia habari za Yesu, jinsi alivyomfufua Lazaro, jinsi alivyoponya, jinsi alivyotenda mambo makuu katika nchi ya Uyahudi. Na yeye akapaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Kaanza kupiga kelele. Maisha yake alikuwa na goal. Alizaliwa akiwa kipofu, lakini kwenye moyo wake ana maono na mtazamo ya kwamba hata kufa akiwa kipofu. Na kama nilivyokuambia, sifundishi somo la uvumilivu, nafundisha juu ya kujipa moyo, kwa maana ya kwamba tuko duniani kutatua matatizo na sio kuvumilia matatizo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kuna mtu ambaye angekuwa kipofu kama hivi, angeweza kafikiri ya kwamba hana tena sababu, yani hawezi kuendelea kuishi, no, au hawezi kuja kuona tena. Na hiyo angeweza kusema acha niendelee kuvumilia, maana yake hivi ndivyo nilivyozaliwa. Hatujazaliwa kuvumilia matatizo, tupo kuyatatua matatizo, na matatizo mengi through prayers, kupitia maombi. Hatutanyamaza mpaka Mungu wetu ametutendea kitu. Washindi wanaosema amina wangempigia Jehova. Na jioni hii ya leo, siku hii ya Alhamisi, tuna siku mbili za maombi ya ajabu. Asubuhi, jioni hii ya leo ya Alhamisi na jioni ya Ijumaa tuna maombi ya pekee. Kuna watu ambao wamepokea majibu ya madaktari na wamekaa mahali wamekata tamaa, wamezimia moyo. Wagonjwa, watu ambao wametembea na hali fulani kwenye biashara zao, wametembea katika hali ya ukame na ukaufu na jangwa. Wengine wametembea katika laana ya muda mrefu na wanajitahidi kuvumilia, lakini wengine wamezimia moyo. Nimetangaza jana jioni na hata sasa nasema tena, leo tutakuwa na maombi ya pekee. Aliye kipofu tangu kuzaliwa, blindness, mtu ambaye macho yake hayawezi kuona tena, angeweza kukaa pale pale akasema basi mimi nimeisha, habari yangu imeisha, kuishilia mbali. Lakini alisema no, lazima nitoke kwenye hali hii. Na najua Yesu yule aliyemtoa Bartolomayo kwenye hali ya upofu na kwenye hali ya utupu, ni huyo huyo jioni ya leo atakutana na maisha yetu. Washindi wangesema amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Biblia inasema huyu jamaa akasema siwezi kubaki hivi hivi. Akapiga kelele, anaita. Alipokuwa anaita, watu wengi, Biblia inasema watu wengi wakamzimisha katika ndoto ile ambayo alikuwa nayo. Watu wengi, sio wachache, wengi wakamzimisha, wakamwambia nyamaza, huu unatupigia kelele. Yesu anayepita hapa ni mstaarabu, huyu ni mheshimiwa, nyamaza. Lakini Biblia inasema wakati wanamwambia nyamaza, kadiri walivyomwambia nyamaza, ni kadiri alivyozidi kupiga kelele. Nataka nikuambie hivi, usikubali na usiruhusu mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke, awe ana mamlaka au hana mamlaka, ili mradi anapumua, anaishi, anaweza kufa hata kwa minyoo kama Herode. Asikuzimishe, asikuzimishe, asikuzimishe. No matter ana mamlaka ya namna gani, asikuzimishe. Ninataka kuona kina Bartolomayo wa leo asubuhi ya leo.
Na acha nikubatize uwe mwanamke uwe mwanaume, kwa mamlaka niliyopewa, acha nikuite Bartolomayo asubuhi ya leo. Ni Bartolomayo ambayo mizimu ya ukoo wenu haitakunyamazisha, mapepo hayatakunyamazisha, wenye mamlaka hawatakunyamazisha, wazandiki hawatakunyamazisha, wambea hawatakunyamazisha, wabaya hawatakunyamazisha, wachawi hawatakunyamazisha. Wako wapi washindi hapa? Nisaidie kuachia high five watu wawili watatu. Piga high five kwa watu wawili watatu. Waambie tena usinyamaze. Mwambie tena usinyamaze. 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 Halafu piga vigelegele vya shangwe. Wanasiasa wasikunyamazishe, mamlaka isikunyamazishe. Pigie Jehova vigelegele, piga Yesu asikie. Haleluya! Usiruhusu dunia ikakunyamazisha. No. Don't allow any person to silence your future, your dream. Never. Shh. Hatutishiwi nyau. Tu anakuwekea shh. Hey, shh. Wakamwambia we, shh, shh, nyamaza, nyamaza. Kadiri walivyomwambia nyamaza, akatafuta lile lisauti hata la kukoroma, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi. My God, my Lord. Hebu naomba ile picha nikuonyeshe hapa. Nipe ule mfano, ile picha ya mfano darasa hapa nikuonyeshe. Nataka kusema miongoni mwa maenemy ambao tunasema ni dream killers. Yes, those are dream killers. Those are dream killers. Wote hawa ni wauaji wa maono. Lakini Bartolomayo huyo hapa anaenda kwenye njia ya kuona. Goli yake ni kufika kwenye kuona. Pale kuna kibabu kimeinama hivi, kimevaa kapero, sijui ni kapero, kiko kama Kichina mpaka mdomo umeenda upande, kinaitwa society. Jamii iko pale. Jamii, hebu mtikise jirani yako mwambie jamii. Kwa ile jamii pale, yule bwana pale yuko pale, jamii. Hivi mimi siwezi kujua jamii ni huyu mwenye ndevu. Eti jamii ni yupi? Ni huyu mwenye ndevu na bakora au I don't know. Au ni mwenye kapero? Ni mwenye kapero. Sasa amemwambia Bartolomayo, usipige kelele. Maana Biblia inasema wengi, na kuna watu walioko hapa ambao jamii imekusilent, jamii imekunyamazisha, jamii imekuzimisha ya kwamba Tanzania sio, haiwezekani ukatokea jambo la namna hii. Afrika haiwezekani, sijui kwenye karikulamu yetu haipo hiyo habari, sijui kwa namna tunavyoonekana, kwa namna tulivyo, kwa namna tuna, haiwezekani unyamaze kimya. Kwa kadiri walivyomnyamazisha ni kwa kadiri alivyozungumza na kuzungumza kwa sauti kuu, the power of I am. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ikiwa kuna kitu ambacho jamii inakunyamazisha, lakini ndani alijua ya kwamba nina nguvu, I have a power, the power of I am. Nina nguvu ya kuita. Siwezi kuona, lakini kuita naweza kuita. Siwezi kuona chochote kwa macho yangu, lakini Mungu hajanipa kilema akanikosesha mwendo. Siwezi kuita, siwezi kuona, lakini naweza kuita. Ngoja nikuambie, ndani yako kuna uwezo. Hakuna namna ambavyo umefungwa katika kila jambo na ya kwamba hauwezi lolote. Kuna jambo unaloliweza. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Ndio, kuna jambo unaloliweza. Na sasa kama tu upofu liko nje ya uwezo wako, Hata lile ninaloliweza mtu anakuambia ngoja nikwambie, wapo watu wasiotaka utoke katika hali yako mbaya. Hapa duniani wapo watu wasiotaka. Anaweza kukusalimia kwa unafiki, lakini hataki utoke kwenye aibu yako. Hataki. Wanaweza mkaenda kwenye fellowship pamoja, lakini hataki utoke. Ngoja tuende taratibu. Utakapojua ya kwamba kuna watu wasiotaka utoke mahali ulipo na ubaki kuwa kwenye hali yako mbaya, siku unapandishwa cheo, siku Mungu anakubariki, utaona marafiki wako wanaanza kupungua. Na wale mlikuwa nao pamoja anaanza kuambia, unajua siku hizi anaringa. Si anaringa, alikuwa anatamani uendelee kubaki hivyo hivyo katika hali yako mbaya. Na mimi nataka nikuambie, katika watu wa kupiga X katika maisha yako, yani katika watu wa kufuta mpaka na namba zao za simu, futilia mbali. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Unajua mtu anayekutakia mabaya, hebu niambie, mtu ambaye kuna tofauti ya marafiki. Wapo marafiki wanne walioenda, na ndio maana nawaambia ni lazima kuchagua marafiki kwenye society. Kuna vitu vya ajabu kabisa katika jamii. Kuna marafiki wanne. Hawa watu waliinuka wakasema mwenzetu anaumwa, wakambeba, wakaenda wakakuta Yesu amejaza nyumba imejaa. Alafu wakajiuliza, hatuna haja ya kutafuta kibali cha manispaa kuvunja nyumba, tutavunja bila kuuliza hata mwenye nyumba. Ni marafiki wenye uwezo wa kubeba hao, ambatana nao katika maisha yako yote kwenye society. After all, watu unaosema ni mashosti wako umewakuta kwenye society. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Umewakuta kwenye society. Si kwamba ulizaliwa nao, umewakuta kwenye society. You have to choose them. Lazima uangalie ni yupi anayefurahia baraka zako. Kama akisikia habari yako anaumia roho, huyo ni rafiki gani? Wa kazi gani kama si mchawi wako huyo? Huyo rafiki mchawi wako. Mchawi tu kama tunguri hana, amechelewa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kama hana chunguri, hana tunguri, basi kachelewa kuzichukua, au anazo kwa siri darini kwake, utajuaje? Na yeye mnakutana kila siku tu, amevaa vizuri, amepiga suti, amepiga wigi, utajuaje? Haleluya. Haleluya. Hivi hawa watu wanaomwambia Bartimayo anyamaze, yaani aendelee kukaa pale akiwa kipofu, aendelee kukaa pale akiwa anaombaomba, aendelee kukaa pale akiwa hana maana, aendelee kukaa pale kwenye fedheha na aibu, aendelee kukaa pale kwenye ukiwa na utupu, aendelee kukaa pale pale kwenye upofu. Maisha yake hajawahi kuona nyumba, pengine alikuwa na watoto hajawahi kuwaona, pengine alikuwa na mke hajawahi kumuona sura yake, hajawahi kuona chochote. Anakula maembe hajawahi kuliona sura yake, anakula ndizi hajawahi kuona sura ya ndizi, anakula nyama ya kuku hajawahi kumuona kuku. Ameishi maisha ya tabu, saa yake imefika, anamwambia sio. Hata kuna wakati Yesu aliponya mtu aliyekuwa amepooza siku ya Sabato. Society, nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie society, jamii. Wakamwendea wakamwambia, ungemponya siku nyingine, sio hii siku ya Sabato. Can you imagine? Na mimi nataka nikwambie kuna watu ambao wewe unafikiri ukiishi nao hata ungekuwa unawasombelea fedha na magunia, you can change, unaweza ukabadilisha mitazamo yao kukuhusu. Hawataka wabadilike, lakini adabu yao hatutanyamaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. My God, my Lord. Acha nikuambie, kama unataka kusimama katika zamu yako, the power of I am, the power of I am, akikunyamazisha kwenye utendaji wako wa kazi, fanya kazi kama kichaa. My God, my Lord. Kama ni ofisini, fanya, ongeza extra hours. My, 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 my.
Kama anakuzimisha ili uvunjike moyo kwenye kazi, mwamkie saa 10 kila siku uko ofisini. Umeshafika hapo, yeye hajafika, umefika hapo. Anakata na posho yako, unasafiri, hakuna per diem, amekuzuia. Ongeza bidii. Wako wapi watu hapa ambao wananielewa sawa sawa? Ah, my God, my Lord. Kwa sababu anafikiri ya kwamba ukinyamazia hapo amekumaliza. Usinyamaze. Tikise jirani yako mwambie usinyamaze. Maana yake anachokitaka ni kukunyamazisha. Kile ambacho jamii inataka ni kukunyamazisha. Na mimi nataka nikwambie, jipe moyo, inuka. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Jipe moyo, inuka. Kama ni mwanaume amekunyamazisha, usinyamaze. Kama ni mke wako anakunyamazisha, usinyamaze. Kama ni jamii inakunyamazisha, usinyamaze. Piga kelele, sema hallelujah. The power, the power. Biblia inasema Bartolomayo akapiga kelele, akazidi kuita. Kwa kadiri walivyomnyamazisha ni kwa kadiri alivyozidi. Unanyamazishwa ofisini, unaruhusiwa kwenda kusoma. Ukifanya hiki unaambiwa, yani kila mara kwenye vikao vya management unaonekana pua, ovyo, haukufanya, manager appreciate chochote. We don't need appreciation from them. Hatuhitaji kabisa appreciation kutoka kwao. Tunahitaji kujua ya kwamba hatutanyamaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waseme ndio au wasiseme ndio, waseme tumefanya au hatujafanya, lakini mimi ninajua ya kwamba the power of I am, my God, my Lord, my, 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 my. Wako wapi washindi wanaonielewa hapa? Nataka niwaambie watu wachache ambao mlikuwa mmejeruhiwa na umeamua kunyamaza kimya. Umejeruhiwa na mume, nasema basi. Unajua kuna mtu akisha basi kiseia kwa kiseia. Wengine umeachwa tu na mchumba wa ovyo. Mchumba mwenyewe hata ni wa maana sasa. Usubutu hata kuonyesha picha yake. Lakini umeshakata tamaa. My God, my Lord. Yaani akikunyanyasa mtu, hata kama huna fedha za kwenda shopping mall Mlimani City, mwendee Manzese, kamchagulia hapo blouse chache na sketi chache za mtumba. My God, my Lord. Nenda Manzese. Hata kama hauna perfume, tafuta limao. Ni lazima ijulikane ya kwamba inawezekana. Wako wapi akina Bartolomayo leo? Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, chochote ambacho ulikuwa umezimia moyo, nasema inuka tena kwa damu ya Yesu. Nasema inuka tena kwa damu ya Yesu. Nasema inuka tena kwa damu ya Yesu. Akina Bartolomayo wangepiga vigelegele vya shangwe. Haya ya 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 ya. Jipe moyo inuka. Jipe moyo inuka. Kwenye biashara, jipe moyo inuka. Kwenye familia, jipe moyo inuka. Kwenye nyumba yako, jipe moyo inuka. Kwenye mapito yako, jipe moyo inuka. Kwenye huduma zenu wachungaji, jipe moyo inuka. Pigia Jehova vigelegele. My, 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 my. Asubuhi ya leo tuko hapa kukuambia jipe moyo inuka. Kwenye ofisi yako, jipe moyo inuka. Kwenye nyumba yako, jipe moyo inuka. Haijalishi mtu ambaye amekunyamazisha, usinyamaze. Haleluya. Wako wapi akina Bartolomayo hapa ambao wanasema ninaenda kuzidi? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ndio nazidi. Hey, ndio ninazidi. Asubuhi ya leo ndio ninazidi. Kwenye maombi ndio ninazidi. Kwenye sifa ndio ninazidi. Kwenye kutoa sadaka ndio ninazidi. Kwenye mipango yangu ndio ninazidi. Walikuwa wanasema umeisha, hajaisha mtu hapa, bado upo. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie bado nimo, waambie tena bado nimo, bado nimo. Wayayayayaya, kwenye biashara Kariokoo bado nimo, Kwenye maduka bado nimo, kwenye mipango yangu bado nimo, kwenye ujenzi bado nimo, kwenye performance bado nimo, kwenye utendaji Piga makofi ya shangwe. Haya ya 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 ya. My God, my Lord, bado nipo, bado nimo, bado nimo, bado nimo. Piga Yesu asikie. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. High five kwa watu wanne watano. Waambie bado nimo, bado nimo mchungaji, bado nimo. Hata kama li sauti halitoki vizuri, lakini bado nimo. Hata kama nimechoka, lakini bado nimo. Haya ya ya ya. Pokea tena, pokea tena, bado nimo. Pigie Jehova makofi ya shangwe, piga makofi ya juu. Haleluya. Bado nimo, bado umo. My God, acha nikutangazie mpaka mapepo ya kuzimu ya juu ya kwamba bado umo. Hata walifikiri unakufa mwaka huu, bado umo. Yesu akamwambia, wataka nini? Kile unachokitaka. Wala Yesu akumwambia unaomba nini, wataka nini? Na upokee ukitakacho. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Akamwambia nataka kuona. Akamwambia imani yako imekuponya. Ghafla, from an emptiness, from the blindness, akaanza kuona vitu. Magorofa, milima, oh, na mke wangu ni mzuri kumbe, na mtoto wangu, oh my God. Acha ukaone vitu, acha ukaone vitu, acha ukaone. Wako wapi watu wanaosema acha ukaone? Bartolomayo, acha ukaone vitu, acha ukaone. Wako wapi washindi hapa wangepiga vigelegele vya shangwe? Acha ukaone. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, na ninakuombea kwa neno la Bwana, na ninatoa unabii kwenye madhabahu hii, macho yako yakaone tena, macho yako yakaone tena. Ulizoea kuwa blind, ulikuwa unatembea kwenye blindness, ulikuwa unatembea kwenye emptiness. Wewe ni Bartolomayo wa leo asubuhi. Wewe ni Bartolomayo wa leo leo. Wewe ni Bartolomayo wa leo. Hatutanyamaza mpaka tuone vitu. Vitu vikitokea, mchungaji Sita usinyamaze mpaka uone vitu vinatokea. Mchungaji Njama usinyamaze mpaka uone vitu vinatokea. Mchuma masista wa shirika la Neema msinyamaze mpaka muone vitu vinatokea. Mchungaji Mari usinyamaze mpaka uone vitu vinatokea. Wakristo wote msinyamaze mpaka muone vitu. Wako wapi watu wanasema mpaka nione vitu, mpaka nione vitu, mpaka nione vitu? Ayayayayayayaya, piga vigelegele. Haleluya. Bartolomayo anakunywaga maji, anamwambia mke wake nipe maji ninywe. Hajui rangi ya maji. Siku hiyo anaanza kuuliza, hii nini baba? Sina kupaga maji kila siku. Chunyi mlingama nyurugeri. Haya ni maji, ndivyo alivyo. My God, my Lord. Kuna vitu usivyovijua Mungu atavileta kwenye mikono yako. Na Biblia inasema yeye atawapa mambo ambayo sikio alikuwahi kusikia wala jicho alikuwahi kuona, mambo ambayo Bwana amewaandalia wampendao. Macho yako yataona. Na kuambia sintakufa na hautakufa mpaka macho yako yaone. Woo! Macho yako yataona, yataona baraka zako, yataona uponyaji wako, yataona tena. Macho yako yataona. Macho yako yataona. Hata mimi nimesema ni mchungaji wa Lutheran, lakini sintakufa kabla macho yangu hayajaona usharika ukigeuka kuwa mega church. I will never die. I have to see it.
My, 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 my. Wako wapi watu wanasema sintakufa mpaka nione, sintakufa mpaka nione? Wako wapi akina Bartimayo? Pokea neema ya Jehova, pokea neema ya Jehova, alafu piga vigelegele vya shangwe. Woo! Inua mkono wako juu. Akina Bartimayo wote, inua mkono wako juu. Nataka nikuombee ili uondoke zako asubuhi ya leo na jambo jipya likapate kutokea. Na wachungaji, inueni mikono yenu kuwaombea watu hawa. Inua tu sauti yako wewe mwenyewe, endelea kumwambia Mungu, mimi ni Bartimayo. Inua sauti yako, omba, mwambie Jehova, nifungue macho. Ita, jipe moyo, inuka, wala usinyamaze. Endelea kuomba pale ulipo, wakati wachungaji wanapokuombea kwa dakika hii moja. Baba, katika jina la Yesu, tunainua mikono yetu ya kichungaji juu ya watoto wako hawa, nasi tunawafunika na damu yako ya thamani. Sante, hawa ni akina Bartimayo wa asubuhi ya leo. Sante kwa sababu hutawaacha wala hutawapungukia, e Bwana. Hatutanyamaza mpaka tumeona vitu vikitokea kwenye maisha yetu, kutoka kwenye upofu uliokithiri, kutoka kwenye utupu uliokithiri, lakini wewe peke yako utafanya mahali ambako hatukutazamia kuona neema yako. Acha tukaone asubuhi ya leo Baba, ndipo ninapowafunika. Achilia damu yako ya thamani, achilia nguvu yako ya kimbingu, the power of I am, the power of I am. Receive the power of I am, receive the power of I am in the name of Jesus. Kwa damu ya Yesu Bwana, uwafunike watoto wako. Saa imefika wanapoondoka hapa kwenda kazini, naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto na utukufu wako uende pamoja nao. Zikubali dhabihu na sadaka zetu, e Bwana. Utubarikie Mungu Mwenyezi, sisi na sadaka zetu, na tangu sasa utuondolee kwenye upofu uliokithiri na kwenye utupu uliopindukia, ili tupate kuona zile fursa, yale mambo ambayo tumeyasubiri. Hatutanyamaza e Bwana mpaka tuone. Hatutanyamaza Jehova mpaka tuone, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Wote na waseme amen. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Naomba wachungaji mje hapa tafadhali, Mchungaji Peter Lema na wachungaji wengine mfike hapa kwa ajili ya kutoa baraka. Tunataka neema na baraka ile ile ya iliyokuwa kwa Bartimayo ionekane kwenye maisha yako. Na tunapotoa baraka tunakuomba jioni, tunataka kuomba na mambo magumu. Jioni tuna maombi ya ajabu, mambo magumu. Haijalishi unatumia dawa za HIV, kansa, mionzi, haijalishi, usinyamaze. Jioni usikose kufika kwenye ibada. Pokea baraka wa Bwana.
Na Bwana Mungu awabariki, awalinde. Bwana awaangazie nuru za uso wake, awafadhili. Na Bwana awainulie uso wake, awape amani katika kazi na katika ndoa na katika yote mnayoyafanya. Mungu akawape macho ya kuona baraka. Mbarikiwe mwingiapo na mtokapo, tangu sasa na hata milele. Amen.
Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu Mwenyezi awabariki sana. Ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Tolee Mungu dhabihu na sadaka. Unapomtolea, endelea kuomba Mungu akupe neema. Usife kabla hujaona vile vitu ambavyo Bwana ameviweka kwenye maisha yako. Chukua sadaka yako nzuri, ungali ukinena, ombea maono yako. Society, watu ni wabaya, wandu wakashading, watu ni wabaya, lakini hawatakuzuia ndoto yako. Bado utafika pale ambako Mungu amekusudia ufike. Kwa hiyo toa sadaka yako ukijiombea, na utukufu wa Mungu kufunike sasa na hata milele. Tunafikia mwisho wa ibada yetu, na Mungu wa neema watunze katika masaa yote ya siku hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Nimemwona Bwana Nimemwona Bwana.
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Nimemwona Bwana.
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme,
Nimenyeshewa,
na mvua ya baraka.
Ameniambia,
Ameniambia mambo ya maisha yangu, ameniambia mambo ya maisha yangu,
nimenyeshewa,
nimenyeshewa na mvua ya baraka,
nimenyeshewa,
nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemuona Bwana,
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Ameniambia,
Ameniambia mambo ya maisha yangu,
ameniambia,
ameniambia mambo ya maisha yangu,
nimemuona